Nawakaribisha nyote katika hii ibada yetu ya kwanza ambayo ni ya lugha ya Kiswahili, na ningeomba tafadhali tuweze kufungua Biblia zetu katika kitabu cha Mathayo mlango wa 27, tuweze kusoma mstari 27 hadi 56. Na somo letu la leo lapatikana kwenye kitabu cha Mathayo ama Injili yake Mathayo mlango wa 27 na kuendelea. Tasoma kisha kwa neema ya Mungu anisaidie niweze kuhubiri kwa ufupi, maana hii ni ibada ya ushirika utakatifu, kwa hivyo tunajaribu kukibiza mambo kiasi. Injili ya Mathayo mlango wa 27 mstari 27 kuendelea yasema: Kisha askari wa mtawala wakampeleka Yesu kwenye praitorio na wakakusanya kikosi kizima cha askari kumzunguka. Wakamvua nguo zake na kumvika vazi la rangi nyekundu, kisha wakasokota taji ya miiba wakaiweka kichwani pake, kumweka fimbo katika mkono wake wa kuume. Wakapiga magoti mbele zake na kumdhihaki wakisema, "Salamu, mfalme wa Wayahudi." Wakamtemea mate, wakachukua ile fimbo, wakampiga kichwani tena na tena. Baada ya kumdhihaki, wakamvua lile joho, wakamvika tena nguo zake, kisha wakampeleka ili wamsulubishe. Walipokuwa wakienda, wakakutana na mtu mmoja kutoka Kirene, jina lake Simoni, na wakamlazimisha kuubeba ule msalaba. Wakafika mahali palipoitwa Golgotha, maana yake ni pahali pa fuvu la kichwa. Hapa wakampa Yesu divai iliyochanganywa na nyongo ili anywe, lakini alipoioja akakataa kuinywa. Walipokwisha kumsulubisha, wakagawana mavazi yake na kuyapigia kura. Hili ilifanyika ili itimize lile neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu miongoni mwao na vazi langu wakalipigia kura. Kisha wakaketi wakamchunga. Juu ya kichwa chake kwenye msalaba wakaandika shtaka lake hivi: huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Wanyang'anyi wawili walisulubiwa pamoja naye, mmoja upande wake wa kuume na mwingine upande wa kushoto. Watu waliokuwa wakipita njiani wakamtukana huku wakitikisa vichwa vyao na kusema, wewe ambaye utalivuja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe mwenyewe basi. Kama wewe ni mwana wa Mungu, shuka kutoka msalabani. Vivyo hivyo viongozi wa makuhani, walimu wa sheria pamoja na wazee wakamdhihaki wakisema, aliwaokoa wengine, lakini hawezi kujiokoa mwenyewe. Yeye ni mfalme wa Israeli, ashuke sasa kutoka msalabani, nasi tutamwamini. Anamwamini Mungu, basi Mungu na amuokoe sasa kama anamtaka, kwa maana alisema, mimi ni mwana wa Mungu. Hata wale wanyang'anyi waliosulubiwa pamoja naye wakamtukana vivyo hivyo. 45. Tangu saa 6 hadi saa 9 giza lilifunika nchi yote. Ilipofika saa 9, Yesu akapaza sauti akilia, Eloi, Eloi, lama sabakthani? Maana yake, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Baadhi ya watu waliokuwa wamesimama pale waliposikia hayo wakasema, anamuita Eliya. Ghafla mmoja wao akaenda bio na kuleta sifongo, akaichovya kwenye siki, akaiweka kwenye mwanzi, akampa Yesu anywe. Wengine wakasema, basi muacheni, hebu tuone kama Eliya atakuja kumuokoa. Yesu alipolia tena kwa sauti kuu, Akaitoa roho yake. Wakati huo huo, pazi la hekalu likachanika vipande viwili kuanzia juu hadi chini. Dunia ikatetemeka na miamba ikapasuka. Makaburi yakafunguka na miili ya watakatifu waliokuwa wamekufa ikafufuliwa. Wakatoka makaburini. Na baada ya Yesu kufufuka, waliingia kwenye mji mtakatifu na kuwatokea. Basi yule jemedari na wale waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoona lile tetemeko na yale yote yaliyokuwa yametukia, waliogopa, wakasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Walikuwako wanawake huko wakiangalia kwa mbali. Tazama. Pole sana. Wakati labda ni wakati wa kusikiliza, na watu wa sauti wanataka tusikie vizuri. Asanteni. Ni wakati wa kumtazama Yesu aliyesulubiwa msalabani. Ningetaka tuangazie tu mambo matatu katika hiki kifungu, tuone picha ya Yesu akiwa katika ile safari ya kuwaokoa wale Mungu amewateua. La kwanza tunaona Yesu akidhihakiwa katika mstari wa 27 kuelekea hadi 31, twaona Yesu adhihakiwa. Hilo neno kudhihakiwa labda hatujazoea kulitumia sana katika kuongea kwa kila siku, lakini kudhihaki mtu kwa lugha ya Kiingereza is to mock, kumwambia mtu maneno ya kumleta chini. Kudhihaki ni kumwonyesha hafai. Na tunaona picha ya Yesu akidhihakiwa pale kuanzia mstari wa 27, walipomchukua Yesu wakampeleka mahali panaitwa Praetorio, kwa Kiingereza Praetorium, na wakakusanya kikosi kizima Cha askari na kumzunguka. Hii ni mockery. They gather a group of soldiers. Hawa Warumi wanakusanyika ni kama wanataka kumzunguka, yani yako pale ni kama wanaweka kile kikosi badia, kama ile inaitwa guard of honor, lakini hii ni badia, ni ya kumdhihaki tu, it is just a mockery. Kusanyika pale, wanamvua nguo zake na kumvika nguo ya rangi nyekundu. Katika Warumi wale waliokuwa wanavalia lile vazi la rangi nyekundu ni wale ambao wameheshimika. Kama ungalikuwa wewe ni mtu ameheshimika kama governor, ama umeheshimika katika dini sana, ama wewe ni senator, yani ni kiongozi anayeheshimika, unavalishwa nguo hilo ama lilo vazi nyekundu. Na hawa maaskari wamchukua Yesu, wanamweka mahali ni kama kana kwamba ni heshima, wanamuonyesha lile gwaride la heshima kama vile wanavyofanya katika siku za sherehe. Kisha wamvalisha nguo nyekundu kumdhihaki tu. Kisha wanamwambia haya maneno, salamu mfalme wa Wayahudi. Hebu ona, wamfanya yeye kama ni mfalme. Walisokota ile taji ya miiba, kisha wanatafuta yeye fimbo aweze kushika kwa mkono kana kwamba ni mfalme wa Kiafrika, na amevalishwa this mocking crown of thorns on his head. Kisha wamwambia salamu mfalme wa Wayahudi. Sio hayo tu, wamtemea mate. Hebu ona ile picha, wamemweka kati yao kana kwamba wanamuonyesha lile gwaride la heshima, wamvalisha ile taji la miiba, wamemvalisha hili vazi nyekundu, kisha wamsemea haya maneno ya kumdhihaki, salamu wewe mfalme wa Wayahudi, na wamtemea mate. Kisha wachukua ile fimbo na wagonga yeye kichwani, yani wamkosea heshima kabisa na kumdhihaki. Yesu adhihakiwa, hajaonyeshwa heshima yoyote. Ukitaka kumwonyesha mtu maovu, yale maovu mabaya zaidi hata kuliko mapigo ya mwili, ni kumdhihaki, kumtoa heshima, kumtoa nguo, kumtemea mate. Wamfanya ashike fimbo kama mfalme, wamvalisha ile taji la miiba, kisha wamtemea mate. Baada ya hayo basi wamvaliza nguo zake tena na kwenda katika sehemu ya pili ambayo ni Yesu asulubishwa. Tunaona haya katika mstari wa 33 kuelekea hadi 40 na 44. Waelekea katika safari kutoka mahali waliokuwa wanaitwa Praetorium, na sasa waelekea Golgotha. Kisha wapatana na Mwafrika mmoja kutoka kule Kurene, North Africa, wanamlazimisha abebe ule msalaba. Labda walikuwa na Yesu ni kama ashindwa. Basi wampeleka pale na kumsulubisha, yani wamwangika msalabani. Hii mbinu ya kuwatesa wakosaji ilikuwa yafanyika kati ya Warumi, wale ambao wamefanya makosa zaidi, wale ambao wamevuja sheria, basi walikuwa wanateswa katika hizi nyakati za Warumi kwa kuangikwa msalabani, kumpigilia mtu misumari na kisha kuwafanya wafe kifo cha polepole. Kwa lugha ya Kiingereza lile neno linalofaa zaidi ni torture. Sio tu kifo walikuwa wanahitaji afe, bali ni yale maumivu, ile tocha ya kumfanya aweze kuumia zaidi. Haya hayakuwa maumivu ya kawaida Yesu mwenyewe yalia. Ilikuwa ni maumivu ya kina na kutisha, zaidi ya mawazo au uzoefu wowote wa binadamu. Basi hapa Yesu akiwa ameangikwa msalabani, twaona picha ya Mungu mwenyewe uhai, Mungu mwenyewe aning'inia kwenye msalaba wa Kirumi ili mimi na wewe tuweze kuokolewa. Ndio maana Paulo anapoangazia hii picha akiandikia kanisa la Wakorintho mlango wa kwanza mstari wa 18 asema, kwa maana hili neno la msalaba kwao wanaopotea njia ni upuzi, lakini kwa sisi wanaookolewa hii ni nguvu ya Mungu ya kuleta umoja na ushirika na Mungu. Yesu asulubishwa, asiyekuwa na makosa, kama vile Pilato alivyosema katika mistari ya kuanzia hii chapter, mimi sioni makosa yoyote na huyu mtu anayeitwa Yesu ambaye ni Kristo. Nitamfanyia nini huyu mtu anayeitwa Yesu na pia Kristo? Lakini alimwachilia kwa hawa ili wamsulubishe. Jambo la tatu na nitalosema kwa haraka ni kuwa Yesu aachwa na afa. Mstari wa 45 kuelekea hadi 54. Neno la Mungu lasema, tangu saa 6 hadi saa 9 giza likafunika nchi kote, kukawa na giza kila mahali. Mathayo atuelezea ya kuwa kukawa na giza, yani ikawa kumekuwa ni kama usiku, dunia yote ama dunia kote kukawa kumejawa na giza. Na ilipofika saa 9 Yesu akapaza sauti akalia, Eloi, Eloi, lama sabakthani, kwa kisema ya kuwa maana yake ni Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yesu ameachwa, yuko peke yake pale. Baba Mwenyezi Mungu amemuacha Yesu, huku hukumu ya dhambi ikiwa imewekwa kwenye kichwa chake. Dhambi zako na zangu zikawa amezibeba mwenyewe pale msalabani. Akawa basi analipa lile deni la makosa ya dhambi zako na zangu na wale wote ambao watamwamini. Na kisha tunaona mstari wa 50 ukisema, alipolia tena kwa sauti kuu akaitoa roho yake. Yesu aliyeumba dunia zote, aliyeumba vyombo vyote vilivyomo, afa msalabani. Lakini kunayo matukio tunayoyaona pale ambayo ni vizuri niyaseme kwa haraka. Pale kuanzia mstari wa 51 tunaona ya kuwa pazia la hekalu likapasuka vipande viwili kutoka juu hadi chini. Tunaona lile tukio pale ambalo silo la kawaida. Lile pazia lilikuwa katikati ya pahali yani ilikuwa katikati ya pahali patakatifu zaidi na mahali ambapo watu walikuwa wanaketi ama walikuwa wanakaa wakati wameingia. Na mtu wa kawaida hangeweza kuona ndani ya mahali patakatifu. Lakini twaona lile pazia la pasuka mara mbili kutoka juu hadi chini. Na ni vizuri Mathayo ameweza kutuelezea vile, kwa sababu ni vizuri tuelewe ya kuwa ilipasuka kuanzia juu hadi chini, yani kutuonyesha ya kuwa Mungu mwenyewe afungua njia ili Kupitia kifo chake Yesu Kristo tuweze kumfikia na kumuona Mungu mwenyewe. Jambo la pili tunaona pale ni kuwa nchi yote ikaweza kutikisika. Yaani ni kama kukawa na tetemeko la ardhi. Pia tunaelezewa ya kuwa miamba ikapasuliwa. Dunia yote yaona tukio lisilo la kawaida. Vitu vyote vilivyoumbwa naye Yesu mwenyewe vyashuhudia jambo lisilo la kawaida, kwa maana Yesu Kristo amekufa. Kisha Mathayo atuelezea hapa jambo lisilo la kawaida na ambalo ni ngumu kuelezea. Asema ya kuwa makaburi yakafunguliwa. Na tumeimba huo wimbo wa Douglas Jiveti tu kwa sasa, ya kuwa makaburi yakafunguliwa. Na kisha asema, aendelea kusema pale Mathayo, wakaonekana na wengi. Yesu alipofufuka baadaye, miili ya wale waliokuwa wamekufa wakiwa watakatifu yakaonekana na wengi kwenye mji mtakatifu. Mathayo atuonyesha pia picha ya kuwa maisha mapya, uzima na uhai wa milele, nguvu zinazoshinda kifo zimepatikana kupitia kwa kifo chake Yesu Kristo. Niruhusu niulize swali la haraka ambalo ni lile swali nilikuwa nimeuliza mwanzo. Hakika huyu Yesu aliyekuwa mwana wa Mungu, tutafanya nini na yeye? Kwa wale Warumi waliona wamdhihaki, wamsulubishe hadi afe. Lakini kunaye Mrumi mwingine anayeuliza swali, na lile swali anayeuliza linapatikana pale katika mstari wa 55, 54. Yule jemedali na wale waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu walipoona lile tetemeko na yale yote yaliyokuwa yametukia, waliogopa na kuuliza na kusema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Yaani kwa kweli akaona huyu jemedari, huyu hakika ni mwana wa Mungu. Je, wewe utamfanyia nini huyu Yesu Kristo? Sijui kama utaweza kunawa mikono kama vile Pilato alivyonawa mikono na kusema mimi sina lolote na huyu mtu, ama sitaki lolote na huyu mtu. Ama utasema kama huyu jemedari wa Kirumi pia, hakika huyu ni mwana wa Mungu. Sijui utamfanyia nini wewe kama utamdhihaki kama vile wengi walivyoamua kumdhihaki, ama utamsulubisha kwa kuishi maisha unavyoyataka, ama utalipiga goti mbele zake na kusema hakika huyu ni mwana wa Mungu. Hebu na tuombe. Bwana Yesu, twaomba utusaidie sana tunapoangazia hii picha ya kudhihakiwa, kusulubishwa na kifo chako Yesu Kristo. Tusaidie Bwana, tukawe ni wale ambao watapiga goti mbele zako na kusema kwa kweli wewe ni mwana wa Mungu, na kufungua roho zetu ili ukaweze kuingia na kuwa mfalme unayetawala kwa haki. Haya twaomba katika jina lake Yesu Kristo.